Nikukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Hazina Simulizi katika sehemu ya 34 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 33 tumeishia pale ambapo Maimuna tayari ameshaanza biashara yake, lakini katika eneo ambalo wamepanga amekuja mgeni ambaye anamjua fika Maimuna, licha ya kwamba Maimuna yeye hamkumbuki hata walionana wapi na mgeni huyu, mpangaji mpya katika nyumba ile. Je, ni nani mgeni huyu na nini ambacho anakitaka? Kwa sababu tayari Maimuna ameshaanza mazoea naye, na ukumbuke tu kwamba Maimuna kila anapoanzisha mazoea na mtu mwisho wake huwa ni mbaya. Je, vipi kuhusu huyu mgeni ambaye kwa sasa yupo eneo ambalo Maimuna anakaa? Endelea kufuatilia sehemu hii ya 34 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutusimulia. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa noti ya shilingi 10,000 akanipa. Nikasema mimi sina chenji, ngoja nikaombe. Akasema haina haraka Maimuna, nitachukua baadaye. Nikasema sawa. Basi nikawa naondoka zangu. Huu ukawa mwanzo wa mazoea mimi na Tei. Sasa alikuwa anapenda sana kunitania, kila akinikuta lazima nitanie, na kila siku ananunua mihogo na ananipa 10,000 ila hadai chenji. Nikitaka kumpa anasema yeye akumbuke na hataki kukumbuka. Basi ikawa nacheka tu. Nilimsimulia shoga yangu Bretuma, akasema au amekupenda. Nikasema sidhani, maana naongea na Kisha pia vizuri. Akasema basi ni mtu mzuri tu. Siku moja nilikuwa na Kisha tunapiga umbea, huku mimi nafua, yeye anaosha vyombo. Maana siku hiyo ilikuwa Jumamosi, sikuwa na mihogo mingi wala hivyo, mapema ilikuwa imeisha. Nikawa nyumbani ili nifue, halafu Jumapili nipumzike. Basi kama kawaida, Kisha akaanzisha story akasema, ndugu yangu, ni wiki 3 hii sasa hivi inapita, sijawahi kumuona Tei na mwanamke, au anawaletaga usiku. Mimi nikasema, Kisha jamani, kwa nini unamchunguza kaka wa watu? Akasema, mimi nilikuambia nina mpango naye jamani, umesahau? Nikasema, hueleweki na wewe, si ubaki na kibabu chako? Akasema, tena kibabu kinaniuzi siku hizi, kipo kipo tu, kufa hakifi siku hizi, tangia kimuone kijana Tei hapa kinanibanabana mno, kinaona wivu hatari, mimi kinaniuzi. Mimi nikasema, unalo bibi we, si pesa zako unazitafuna, tulizana basi. Basi tukacheka, mara kibabu nacho kweli kikawa kinakuja. Wakachukuzana na mpenzi wake, wakatoka zao, sijui walienda wapi, sijui walienda viwanja. Na kama kawaida, yatima wa mapenzi, nikabaki zangu pale, sina mpenzi. Nikitoka ni kwa Bretuma. Basi nikamalizia kufua, nikaanza kufagia, mara akaingia Tei akiwa amebeba mfuko fulani kama wa supermarket. Nikamwambia nikupokee mzigo huo. Tei aliniangalia, hakunijibu, alinisogelea na kunishika mkono kwa nguvu. Mimi mwili wangu ulikuwa kama umepigwa na shoti hivi. Kitendo kile cha kunishika tu, nikiwa nashangaa. Tei alianza nivutia ndani kwake. Jamani, sikuelewa. Alifungua mlango akanivuta ndani, kisha akafunga mlango huku macho yake yamebadilika. Macho yake yalikuwa mekundu mno. Niliogopa sana, nikataka kusema lakini Tei aliniziba mdomo. Nilistuka, mapigo ya moyo yalienda mbio hatari. Nilizama kabisa kwenye dimbi la maraha. Mara nistuka na kuguswa begani. Nilifumbua macho, jamani, tulikuwa nje pale pale na Tei ndiye aliyenigusa begani akasema, Maimuna, vipi, uko sawa wewe? Nilimtizama nikasema, ndiyo niko salama, samahani. Akacheka akasema, unawaza nini Maimuna? Mimi nimekujibu, nimesema sawa, nipokee. Nikasema nikupokee nini? Akacheka akasema, Maimuna bwana, wewe si ndio umeuliza kama upokee huu mfuko? Hapo akili ndiyo ilirudi sasa, japo sikujua niliota au niliwaza, maana ni kama uhalisia kabisa. Nilivutwa ndani kwake muda ule. Nikasema kweli nimesema, ila nilikuwa nakutania, nenda tu. Akasema, ujue Maimuna, mimi leo nimekuja na chakula ili nile na wewe. Nilistuka, sikutegemea kusikia hivyo. Nikasema, abe, unasema? Akasema, ndiyo, najua ukiwa bize na kazi zako huli mapema. Sasa nilitoka muda ule wakati huko ndani umeongelea swala la kazi zako, ndio maana nikaona tuje tule wote ili unipe na stori za biashara yako.
Mimi nikacheka nikasema, hivi uko serious kweli Tei? Akasema ndio, twende ndani kwangu tukale wote. Hisia zangu zilipotea kiukweli, sikujua kama nimefurahi au naogopa, ila nilihisi raha sana. Nilitamani ningemwambia twende kwangu, lakini nikaogopa, maana kwangu sina viti. Basi mimi nikawa nimesimama tu, naye akasimama huku ananionyesha ishara kwamba nitangulie. Mimi nilitangulia hadi mlangoni nikasimama. Tei alifungua mlango, kumbe hata haukufungwa na funguo. Akaingia huku anasema, karibu Maimuna. Nikasema asante sana. Niliingia ndani kwake kuzuri, lakini kulikuwa kama nilivyokuwa nawaza muda ule. Hadi nilishangaa, maana nilikuwa kama nimewahi kuja humu ndani. Kijana alijijenga, ana vitu vizuri sana, kama vimetoka China huko, kuanzia sofa, friji, meza ya chakula na tuviti twake, MTV mkubwa wa ukutani na kapeti la nyoya. Lakini nyoya kweli kweli na ni kusafi kweli kweli, kunanukia vizuri. Nilishangaa mno nikastuka, nimeguswa tena na Tei akasema, karibu kae, mbona umesimama tu? Nikacheka nikakaa kwenye sofa. Yeye alikuwa kwenye meza ya chakula, maana ni hapo hapo tu, chumba ni kikubwa mno, kimetosha sebule na dining. Alitoa vikontena akapanga mezani, halafu akasema, Maimuna, mimi huwa sipiki wala huwa siji na chakula nyumbani, kwa hiyo sina sahani hata moja, au unaweza niazima zako Maimuna. Nikacheka nikasema sawa. Nilinyanyuka nikaenda kwangu nikachukua sahani 4 nzuri nzuri nikarudi. Nilimsaidia kuandaa pale, tukakaa mezani na kuanza kula. Alikuwa kanunua chakula kizuri mno hotelini, yani kuku wa hatari. Muda wote tunapiga stori, ananiuliza tu mambo ya biashara yangu ya mihogo. Basi mimi namuelezea. Nilienjoy sana kupiga naye story, maana ni muda mrefu sana umepita tangia mwanaume anipe muda wake, yani nikae naye hivi tule na tuongee. Nilishazoea kuwa kama nimelala na bundi, wanaume ni salamu tu na kununua mihogo, lakini mwanaume akae na mimi hata dakika 5 aongee, labda kama anakula mihogo. Tei muda mwingi alikuwa ananitizama usoni kwa macho ambayo sikuelewa kabisa. Ni kama yalijaa upendo, sijui au huruma, lakini nilipenda alivyokuwa ananitizama. Tulimaliza kula nikamshukuru, akasema usijali, nimeenjoy sana kukaa na wewe leo Maimuna, ni muda mrefu sana, nilimisi hizi moment. Alivyosema hivyo mimi nilistuka, maana aliongea kama tumewahi kukaa hivi. Nikasema unamaanisha nini kuwa ulimisi hizi moment, ni muda mrefu? Akacheka akasema, Maimuna, ni muda mrefu sana niliwahi kaa hivi na mwanamke tukala chakula pamoja na kumsikiliza akiongea, ndio maana nimesema hivyo. Nikatabasamu, lakini kimoyoni nikajisemea kama mimi tu. Nilimtazama nikajiuliza, mbona huyu kama tunaendana sana mimi na yeye? Nikaona niulize, nikasema wifi yuko wapi? Akacheka akasema yuko kwao huko kwa wazazi wake. Nikasema aha, atakuwa mzuri maana najua unajua kuchagua. Akacheka akasema mimi sikumchagua hata, nilijikuta tu amekuwa wifi yako. Na kuhusu uzuri, sijui sana kuhusu hilo sababu mimi sijawahi mtazama hivyo. Nikacheka nikasema aje basi siku moja kutusalimia. Akasema atakuja tu. Nikasema sawa, asante basi, mimi ngoja niende. Niongea kinyonge maana majibu yake yaliniuma kusema ukweli na sikujua kwa nini. Tei akasema kabla hujaondoka Maimuna, naomba kesho nisindikize mahali. Nikamtazama nikasema wapi huko? Akasema mahali tu utapaona, tutaondoka mapema na kurudi jioni, na uhakika utaenjoy huko tunakoenda. Nikasema sawa, japo ningependa kujua ni wapi ili nijue navaaje. Akasema Maimuna, vaa vyovyote tu, unapendeza mbona, wewe usijali. Nikasema sawa. Basi nilichukua vyombo vyangu nikatoka, huku nikiwa na huzuni, nikijisemea moyoni, kumbe mtu mwenyewe ana mpenzi wake, mimi naota mchana kuwa tunabusiana. Da, hivi mimi nitakaa single mpaka lini? Mbona niko na upweke hivi? Nikakumbuka dawa za yule mganga wala hazinisaidii. Ndo kwanza hakuna anayenitazama mimi, na wakati ni mzuri wa sura na umbo, na najitahidi sana kuvaa vinguo vya kunionesha. Sasa leo nikajisahau kisha tu chakula. Jamani Maimuna mie, niliwaza huku nimekosa raha sana. Niliosha vyombo vyangu nikaingia ndani. Nilikaa nikijiwazia, nikapitiwa na usingizi, lakini nilikuwa naota tu ndoto mbalimbali kama niko mahali na enjoy na mtu nisiyemuona hata sura. Niliamka mida ya jioni sana, nikachukua simu yangu Nikakutana na meseji za Bretuma akasema niende nikachukue viazi vya chipsi, maana kaletewa vingi na nifanye haraka. Navyopenda chipsi. Niliamka haraka nikanawa na kupiga mswaki. Nikafunga geto langu huyo kiguu na njia. Nilienda kwa Bretuma nikaanza stori huku namsaidia kazi zake mkahawani. Nilihakikisha nimekula kabisa cha usiku, kisha mida ya saa 2 usiku nikaanza kurudi zangu kwangu. Sasa na fuko langu la viazi. Nilipokaribia nyumbani nikamwona Tei kasimama getini, ananitizama huku na huko, halafu anaangalia saa. Nilimuona kirahisi sababu yeye alikuwa kwenye mwanga wa taa, mimi nilikuwa gizani hanioni. Nikajisemea yule ni kama anamsubiri mtu na amechelewa, mtu wake mwenyewe. Kumbe anaingizaga usiku sisi tukiwa ndani. Leo kaona kimya, kajua kisha hayupo na mimi nimelala. Hehe. Sasa leo lazima nimuone huyu mwanamke wake. Niliongea huku nimejawa na shauku hadi kifua kinauma. Nilitembea hadi getini, alivyoniona akanitizama huku kakasirika kweli. Akanikamata mkono kwa nguvu, yani kama muda ule nawaza mchana ile. Halafu akasema, ulikuwa wapi? Unarudi sasa hivi? Ulikuwa wapi Maimuna? Unatembea usiku mwingi hivi? Aliongea huku kakasirika sana. Mimi nishangaa kwa nini anifokee na anikamate kwa nguvu vile, au sababu anajua dili lake litaharibika nitamuona mwanamke wake. Kabla sijajibu, simu yangu iliita. Akasema, ehe, pokea hiyo simu Maimuna, pokea na weka loudspeaker. Nilimshangaa nikawa namwangalia tu Tei. Alipaza sauti akasema, Maimuna, pokea hiyo simu, weka loudspeaker nimesema. Niliogopa jamani, nikachukua simu kwenye mfuko wa suruali nikapokea, na alikuwa Bretuma. Nikasema hello. Akasema dia, umefika? Nikasema ndio, ndo niko hapa getini. Akasema afadhali. Nilikuwa na wasiwasi sana. Nikasema kuna nini kwani? Akasema ile njia unaopenda kupita kakabwa mdada kaibiwa kila kitu na kuchomwa kisu. Nilivyosikia nilitetemeka, nikajua ni wewe Mai jamani. Nikasema hapana, mimi niko nyumbani na sijapita pale leo. Akasema naomba usiwe unapita pale, bora uzunguke barabarani sababu inakuwa na watu wengi dia. Nikasema sawa, usijali. Akasema haya basi poa. Nikakata simu tayari niachia. Akasema nenda ndani. Mimi nilimtizama, sikutaka hata kuongea. Nikajua huyu anazuga tu, anataka aingize demu, hataki tumuone. Basi kimya kimya nikaingia zangu ndani, lakini masikio yote yalikuwa nje. Nikakaa karibu na dirisha ili iwe rahisi kuchungulia. Mara nikasikia geti linafunguliwa, nikafunua kapazia kidogo kucheki. Aliingia Tei peke yake tu, akafunga geti akatembea kidogo, kisha akaangalia pale dirishani napochungulia mimi. Mimi nilifunga dirisha haraka, nikasema kajuaje namchungulia sasa, maana akaangalia kabisa. Nilichungulia tena nikamuona anacheka anaenda kwake. Nikasema huyu kagundua na mchola, atazuka, lakini najua atatoka tu kumpokea. Nilikaa kidogo, mara nikasikia mlango wake unafunguliwa. Nikasema hata hii ni kujitesa. Nikachukua viazi nikatoka nje, nikakutana naye alikuwa anaenda bafuni, naona kuoga, maana alikuwa na taulo na hakunisemesha kabisa. Akaenda kaoga akarudi, mimi nimekaa tu mlangoni. Akaingia kwake, mimi nikajisemea najua hayo ni maandalizi hayo, nipo hapa stoki. Jamani, nilikaa mpaka saa 5 usiku, yeye hajatoka. Saa 6 akatoka akasema, we Maimuna, hebu nenda kalale, mimi simsubiri mtu, nataka kulala sasa. Wewe unatafunwa na mbu tu hapo, hebu nenda ndani. Niliona haya nikazuga, nikasema wala haina shida. Akasema nyanyuka nenda ndani. Nikanyanyuka nikaingia ndani, lakini sikio lilikuwa nje hadi nikapitiwa na usingizi. Nililala mpaka nilipokuja kuamshwa na simu yangu ikiita. Nilitazama nje, tayari kulikuwa kumekucha kabisa. Namba iliyonipigia ilikuwa imeseviwa kabisa Tei. Nilistuka hadi nikaruka kitandani, nikajisemea hii namba imeseviwa vipi? Mbona mimi sijawahi kuwa na namba ya Tei wala kuiomba? Na huyu kapata wapi namba yangu ya simu? Mbona mimi sijampa? Nini kinaendelea hapa? Kwa kweli niliogopa. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 34 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu mengi nini ambacho kilijiri, usikose kufuatilia sehemu inayofuata.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi zetu. Hii ni Maimuna.